Mkurugenzi na wataalamu wote, lengo kuu la kikao hiki kwanza ilikuwa ni kufahamiana, kwa sababu sisi hatujawahi kukutana na ninyi. Mheshimiwa Waziri na mimi hatujawahi kukutana na mimi. Nimeona nizungumze nikiwa nimekaa hivi, si ndivyo waandishi ndio mtanipata vizuri eh? Haya, kwamba hatujawahi kukutana. Sasa leo tumekutana, na niwahakikishie tumeanza kukutana leo hapa katika mkutano huu wa ndani. Kinachofuata baada ya hapa mtaanza kutuona huko kwenye mikoa yenu. Kwa hiyo kaeni tayari. Na mimi niwahakikishieni katika kuja huko kwenye mikoa hatutaishia pale ofisini kwenu kwa mkuu wa mkoa. Mnipeleke huko mashuleni nikaone activities mbalimbali hasa za vipindi vya michezo. Maana wako watu wanaodharau vipindi vya michezo. Yawezekana kwamba hawana walimu, yawezekana kwamba hawana kits kwa maana ya vifaa, yawezekana kwamba wanaona tu ni jambo lisilokuwa na maana yoyote. Kwa hivyo vipindi vya michezo vinaachwa wazi, watoto wanakaa tu wanakula mihogo au wanatia story, badala kweli seriously kabisa kuwapeleka katika activities mbalimbali zinazohusu michezo. Niseme kwamba tutakuja, tutafuatilia na tunataka tuone mkuu wa shule yeyote ambaye kwamba yeye hana vipindi vya michezo katika shule yake au anavyo vipindi vya michezo lakini havifanyii kazi, akidhani kwamba si jambo la muhimu, kwa hivyo kwake yeye si kipaumbele. Na ndiyo sababu ya kwamba hapa leo tunayo TAMISEMI na tunayo Wizara ya Elimu. Yeyote tutakayemkuta wa namna hiyo, yeye atakuwa ni halali yetu. Hii ni lazima tuseme wazi. Kwa hivyo lengo hapa ni kufahamiana, kujadili changamoto na kujadili namna ya kwenda mbele. Ninafahamu kwamba yako mambo mengi ambayo ni changamoto katika kurudisha tena hadhi ya michezo katika nchi yetu. Watanzania walio wengi wanatamani sana hadhi ya michezo irejee, wengi kabisa. Na ndio maana katika maneno ya utangulizi ya mkurugenzi amesema the whole ecosystem ile ya michezo, mfumo mzima wa michezo hauko sawa sawa. Ndio maana leo tunaanza kuona tuna import makocha kutoka nchi jirani ambayo sisi tulikuwa tukiifunga magoli mengi sana. Wamejaa hapa makocha wa kigeni wengi. Ni kwa maana vile kuna mahala fulani hatukujipanga sawa sawa, kuanzia vilabuni mpaka kilabu kikubwa chenyewe, kwa maana timu yetu ya taifa. Sasa si muda wa kulaumiana au kumnyoshea mtu kidole, ni muda wa kuona kwamba pako mahala tunahitaji tuparekebishe. Tumeshuhudia katika michezo ya CHAN tunayokwenda, mkurugenzi wa michezo na wataalamu wote, sisi tumekosa hata marefari wa kwenda kutuwakilisha kule katika marefari zaidi ya 50 watakaochezesha, kwa maana waamuzi wa kati, wa pembeni na makamisa, hatukupata hata mmoja. Tukaona kwamba ule mfumo mzima kuna mahala hauko sawa sawa, na ndio maana umuhimu wa kikao hiki. Watu walio wengi leo watajadili juu ya miundombinu kwamba ndio tatizo kubwa sana. Ni kweli ni moja katika changamoto tulizo nazo, na huko nitakapokuja yawezekana ziko shule hazitakuwa hata na uwanja, zipo na hasa za mijini. Kwa hivyo lakini watakuwa na alternative ya kiwanja, kama hawana pale pale wanaweza kuwa nacho mahala fulani. Sasa kikao hiki ni muhimu kijadili mfumo mzima.
Kuanzia chini kule kabisa kwenye grassroots, ili tuweze kutengeneza mfumo, tutaanza kuona matokeo baada ya muda mfupi ujao. Uzuri wa sekta yetu ya michezo inahitaji uwekezaji tu na mkakati. Matokeo yake hayatachelewa kuonekana, yataonekana ndani ya miaka 5 hii hii yataanza kuonekana. Manake tukifanya vizuri kwenye UMITASHUMTA na UMISETA,